Sometime huwa inakuzungumzia, inakwambia wewe kweli kweli tu wewe uende uambie mtu ati nimeokoka, ati wewe pia wacha dhambi, na jana alikuona kwa corridor fulani. You see that thing. Let me assure you and let me tell you, the spirit of fear imefanya most of our ministers wameacha the grace of God. Bwana sifiwe. Imefanya vitu vya Mungu vingi vimepoteza ladha ya kiungu. That's why today the ministers of the gospel today, sometimes unaweza fika mahali you lack, unasema nianzie wapi? Nianzie kwa kona gani? Lakini hapa Yeremia wanaambia Yeremia, go and declare to my people. Tell them the truth. Unajua, acha niwaambie ukweli ni kwamba kanisa watu wameogopa kuambia watu ukweli. Hata kama unampata kwenye dhambi, unamwambia ndugu, kala kala, go ahead. God will help you. Lakini Yeremia anaambia nenda waambie. Na unajua kuna kitu nimegundua katika maisha yetu ni kwamba watu wote wana kasoro tu. Nilikuwa na mwalimu mmoja wa driving school. Huwa tunakaa na yeye saa zingine tunaongea moja mbili tatu. Akaniambia katika driving school huwa mnafundishwa ya kwamba wewe ukiwa kwenye barabara unaendesha gari, wewe ndio una akili timamu. Hawa watu wote ambayo wanatembea kwa barabara wote ni wendawazimu. I don't know if it's true, but nataka nikuambia kwamba Mungu anajua kila mmoja wetu vile tulivyo. Na anajua ya kwamba huyu mtu nikimwachia position nafasi hii anaweza fanya kitu kizuri katika maisha yake ama hawezi fanya. Ndio kanisa la Mungu leo tunateseka. Number one, we don't want to listen. Number two, yani. Number one, what is causing us to suffer? It is spirit of fear. Number two, we are not ready to listen to God's voice. Yaani kama ni kusikiliza, hatuna haja na kusikiliza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua kwamba watu hawapendi kusikiliza hata the music from God, all the things from God, enda kwa manyumba yao. Enda tu kwa nyumba yao pole pole. Kama hawajui utakuja. Utasikia manyimbo zenye zinaimba. Mpaka unashangaa kama huyu ndugu ndio yule ama eh? Na unakuta kwamba, na tena shida ni moja, unakuta pia kichwa kinaenda pole pole tu. Yeah? Na ukimuuliza, ukipopu hii unasikia ndugu, hawa watoto waliweka vitu gani hii? Kitu cha pili ni kwamba they don't want to listen from the voice of God. What is the voice of God? Is the word of God. Sauti ya Mungu ni nini? Ni neno la Mungu. Na wakati Mungu anakuzungumzia kupitia kwa neno lake, listen the voice of God. Na ndio maana watu wengi walikaa wagumu, hawakutaka kusikiliza maneno ya Mungu. Nataka usome mstari wa 22. Jeremiah chapter number 7 from verse 22. Hawataki kusikiliza neno la Mungu, shingo ngumu. Na ndio maana Mungu alikuwa anawaambia, nenda waambie, hata kama watakuwa shingo ngumu, mimi mwenyewe najua vile nitakavyodili nao, maana ninajua ni shingo ngumu. Are you there? Jeremiah chapter 20 Chapter 7 verse 23, 22. Sijui kama mmepata. Kuna mtu amepata? Jeremiah chapter number 7 verse 22. Aha. Maana sikusema na baba zenu wala sikuamuru kwa habari za sadaka za kuteketeza na dhabihu siku zile nilipotoa katika nchi ya Misri. Lakini nilioamuru neno lile nikisema, sikilizeni sauti ya Mungu. Ni nani atakuwa Mungu kwenu? Ninyi mmekuwa watu wangu, mkienenda katika njia zile nilizowaamuru, mkapate kufanikiwa. Verse 24. Lakini hamukusikiliza wala haukutega sikio lao, bali walienenda katika mashauri yao wenyewe na mapungufu ya mioyo yao na vibaya vya matendo yao wakatenda kinyume, wala si mbele. Tokea siku ile baba zenu, verse 25, tokea siku zile baba zenu walipo, angalia sasa, walipopotoka. Wacha nikwambie, kila ambacho unapanda ndani ya maisha yako na licho unachokifanya ndani ya maisha yako kinaweza kuwa transferred kwa watoto wako.
Amen. Amen.
Kinaweza badilika kikakua kwa watoto. Maana hapa anasema kwamba hata kile nilichotoa kilichokuwa ndani ya baba zenu, sasa hii ndio sasa kiburi yenye ilikuwa kwa baba yenu na mama yenu na familia yenu, sasa ndio hii you manifest yourself. Shingo ngumu. Sisi tulikuwa tunaenda kanisani. Okay, mimi nilibahatika kwa sababu nilikuwa ule Mkatoliki ambaye tataiza mtoto mwenye kukaa karibu na padiri. So at least sasa, lakini kwa wengine baba yangu alikuwa anaenda kanisa mara moja, ambapo ni tarehe 25, tarehe 24, Christmas 25. Alikuwa anaenda hiyo tu mmoja, ama 25 ama 24. So kuna wandugu zangu hao wote wakawa pia wamefuata character hiyo hiyo. And that's why I don't have even a single brother today, because they died, all of them. Maana kama ni kulewa, walikuwa wanakunywa, wanalewa, wanafanya visanga. Na wacha nikwambie, maana ni kwa sababu hawakutaka kusikiliza neno la Bwana. Hawakutaka kuambiwa. Nilipookoka nikasema mimi ni mcha Mungu, nataka nikuwe mtoto wa kiungu. And that's why they gathered themselves and they chased me from the family. Wakaniambia wewe haufai kwa hii jamii, maana hii jamii haijawahi kuwa na vitu kama hii. They chased me away. Nikakaa nje for 5 years. Na baada ya maombi yangu ndio baba yangu akaniita akaniambia, my son, I've recognized ya kwamba sasa wewe umekuwa mtu wa Mungu. Sasa kaa na Mungu yako, but come and build a house here. Akanionyesha mahali pa kujenga kanyumba. Lakini hakuna mtu alikuwa na fear of the Lord. So through me nikaanza kuwa minister to my brothers, my cousins. Nikaanza kuambia, you need Jesus. You need the Lord God. You need to receive Christ as your personal savior. Leo, as I'm talking, one is a reverend. Eh? How? Wengine sasa wanahubiri injili. Kwa sababu ya nini? Niliendelea kutangaza juu yao. Nikaambia, let us serve the Lord our God. Na wale waliokataa na kufanya shingo zao kuwa ngumu, but they remained in that status, they died. Kuna mtu anaweza soma verse number 24. Verse 24 tumemaliza. Verse 20, verse 24 tumemaliza, 25 tumemaliza. Verse 26. Sijui kama kwa nini watu wasomi leo. 26.
Verse 26. Lakini hawakusikiliza wala hawakutega sikio, bali walifanya shingo yao kuwa ngumu, wakatenda mabaya kuliko baba zao. Bwana sifiwe. Wakafanya dhambi hata kuliko baba zao. Maybe wao walifanya moja mbili, lakini watoto wako, if you are not kind, if you are not careful, wanaweza fanya more than that. So we need to pray for them in Jesus' name. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Praise the Lord. So Biblia inasema kwamba wakafanya shingo zao kuwa ngumu. Hawakutaka kusikiliza, hawakutaka kuwa na kusikia maneno ya Mungu, walikuwa na shingo ngumu. Waambie wale ambao wako nje, tafadhali waingie tu ndani. So wakawa katika hiyo character. And that's why Bwana akamwambia mtumishi wake, nenda waambie. Nawe waambie maneno haya yote. Hawakusikiliza, sawa? Lakini niliwaita, lakini hawakuitikia. Verse 27, I'm reading verse 27. Nawe utawaambia taifa hili ndilo taifa lililosikiliza sauti ya Bwana Mungu wao na wakapokea mafundisho ya utimilifu. Praise the Lord. Kuna watu walisikiliza, kuna watu waliitikia, kuna watu wakasema mimi nataka kuishi maisha ya uungu, na wakaishi maisha ya uungu na wakadumu katika maisha ya uungu. Hao ndio watu ambao Mungu leo anataka tuwaelezee habari za Yesu, kwa maana Yesu anataka watu wanayesikiliza Mungu katika maisha yao. Bwana sifiwe. Hawakusikiliza. Hawakusikiliza. Walifanya shingo zao kuwa ngumu. Leo nataka nikutie habari katika dakika chache hizi. Mwambie Mungu ya kwamba kama vile tulipokuasi tukakosa kukusikiliza, Bwana, tungependa utusaidie tuweze kuwa na macho ya kuona maisha yetu yakibadilika. Nataka mtu anisomee verse 30. Nataka mtu asome verse 30. Chali uko pale verse 30. Jeremiah chapter number 3, chapter 7 verse 30. Kuna mtu ana Biblia? Jeremiah chapter number 7 verse 30. Uko pale? Jeremiah chapter number 7 verse 30. Kuna mtu amefika hapo? Jeremiah chapter number 7 verse 30. I want somebody in congregation to read for us.
For the sons of Judah has done evil in my sight, declares the Lord. They have set their detestable things in the house that is called by my name, to defile it.
Verse 31 now.
And they have built the high places for Tophet, which is in the gully of son of Hinnom, to burn their sons and daughters in the fire, which I did not command, nor did it come into my mind.
Kama kuna mtu ana Kiswahili? Kama kuna mtu ana Kiswahili? Jeremiah chapter number 7 verse 30, 31. Maana wana wa Yuda wamewatenda haya maovu machoni pangu, asema Bwana. Wameweka machukizo yao ndani ya nyumba hii iitwayo kwa jina langu, hata wameitia unajisi. Mpaka wameitia unajisi because hawakusikiliza neno la Mungu, the word of correction, hawakusikiliza. Sasa wameifanya nyumba ya Mungu imekuwa najisi, haina utukufu wowote. Bwana sifiwe. Praise the Lord. Nyakati tulipokuwa hii tunaishi, tukianza mambo ya kiungu in 19 from zero there, 1919 something huko 80 something 60 something, kulikuwa na neema ya Mungu ilikuwa inashuka kwa nguvu.
Amen.
By then kulikuwa na vitu vya ujinga ujinga tu. Mungu alikuwa anatumia vitu vya kijingajinga tu, lakini utukufu ulikuwa unashuka. Wakati huo hatukuwa na keyboard, Tulikuwa na ngoma. Wakati huo tulikuwa tunamwita mwana wa Daudi, na tulikuwa tukiingia kwa ibada tunapiga ile kangoma, mtu ametoka jasho, roho ya nanga, roho ya nanga, e baba wange, roho ya nanga, hey, roho ya nanga, roho ya nanga, eh? Mpaka unasikia mtu anasema cross by, cross by. The glory of God ilikuwa inashuka. Today we can sing seven songs. We can sing even nine songs of worship. And people bado wametoa macho tu. Maana yake ni kwamba tumefanya nyumba ya Mungu ina unajisi. Na Mungu hawezi shuka mahali ambapo kumechafuka. And that's why tunakujaga tunasema Mungu takaza, Mungu osha, Mungu fanya hii, Mungu tusamee, Mungu kwa na radhi mene na mercy.